Kata mbele na nyuma, msumeno ndo kazi yake, usiutie lawama ufanyapo vitu vyake.
Ufanyavyo vitu vyake, usiutie lawama ufanyavyo vitu vyake.
Usiuwekee mkono ukataka kujaribia, utakutoka mguno tayari ushaumia. Ukileta mabishano bure utakujalia. Mambo ya mwambao hayo. Tunaeleaelea taratibu kwenye meli yetu ya karibuni iliyokwishaanza safari yake kutokea Bonn, Ujerumani. Nikimwandaa kae tayari mgeni wetu wa wiki leo ni Bujra Mwinyi Mohamed, msanii wa michezo ya kuigiza kutoka huko Mombasa nchini Kenya.
Siweke mkono kutaka kujaribia, siweke mkono kitaka kujaribia, utakutoka mguno tayari ushaumia, utakutoka mguno tayari ushaumia. Ukileta mabishano bure utakujalia, ukileta mabishano bure utakujalia.
Ukata mbele na nyuma msumeno.
Swadakta, ni mambo ya msumeno hayo. Anakuambia msumeno huo umepasua mibuyu na mivuli kutoka Songea na hauna bandubandu kama mnavyofikiria. Waliosoma Kizungu pia washindwa kuutumia. Naam, usije ukafikiria kila mtu anaweza kuutumia msumeno, eh? Hapana, sio wote wenye Kiingereza chao nao wameshindwa kuutumia. Unaambiwa kila mtu na ujuzi wake, kila mtu na kazi yake, kila mtu akae bahala pake. Na kwa nukta hiyo ndo namuita mgeni wetu wa wiki, Bujra Mwinyi Mohamed, ni msanii wa michezo ya kuigiza kutoka Mombasa nchini Kenya. Karibu sana Bujra.
Asante, asante sana, nafurahi kuwa na nyinyi leo hapa kujumuika nanyi. Yeah, nashukuru.
Bujra, unafanya sanaa tangu kipindi gani? Tukianzia hapo, mimi nimekuwa nikikuona tu kupitia mitandao ya kijamii. Lini umeanza sanaa?
Sanaa yangu ndasema nimeanza tokea udogoni, kwa sababu unajua shule kipaji hasa unakitambua ukiwa shuleni. Kwa hiyo rasmi nimeanza kuigiza mwaka 2000,
Shule ya msingi au shule ya sekondari hapa unazungumzia?
shule ya msingi ndo nimeanza kuigiza
Aha.
mwaka 2006 nikiwa darasa la sita hapo ndo nimeanza rasmi kuigiza, ikiwa namuigizia sana Mzee Majuto.
Ah, kwa nini Mzee Majuto?
Alikuwa kama role model wangu na alikuwa anapenda vile anavyochekesha.
Aha.
Kwa hiyo mimi mara nyingi sana ilikuwa nikija nyumbani, wenzangu wanaangalia Bongo Movie, wanaangalia Hollywood, mimi naangalia tu Mzee Majuto. Alafu nikifika shule vile vituko ambavyo alikuwa akivifanya na mimi nilikuwa navifanya shuleni, mpaka nikapewa jina ikawa naitwa Boflo.
Kwa sababu ya mwili wako au kwa sababu ya vituko ulivyokuwa ukivifanya vya Mzee Majuto?
Kwa sababu ya mwili na vituko pia.
Aha.
Lakini sasa hiyo haikuwa professional acting kwa sababu ulikuwa namuigizia tu yeye, naangalia kitu amefanya na kifanya exactly venye amefanya. So ile professional kwanza kuigiza, yani sasa najua sheria, unafaa uonge hivi, inafaa usimame hivi. Nilifanya nikiwa high school, Shimba Hills Secondary School mwaka wa 2010 ndo nimeigiza professional ya kwamba anajua sheria za kuigiza, najua kila kitu ya.
Mombasa ni mji ambao ukizungumzia sanaa ya uigizaji inaingia katika ramani ya uigizaji ya Afrika Mashariki.
Naam, ni kweli.
Nikitazama Mombasa kuanzia miaka ya 90, wakati waigizaji wengi walikuwa wanatokea Mombasa katika KBC Mombasa.
Kweli. Ni kweli.
Lakini kwa kipindi kirefu Mombasa haipo kwenye ramani ya sanaa kwa kiasi kikubwa, ukizungumzia sanaa ya Kenya ujumla wake. Kwa nini Bujra?
Nitasema labda ni kwa sababu ya nafasi zinakosekana za wasanii kuonyesha vipaji vyao, na ndio maana unaona mtu kama mimi haujanitambua kupitia vipindi vya kwenye runinga, umenitambua kupitia YouTube na Facebook na TikTok. Ni kwa sababu kwa muda mrefu nimekuwa nikitafuta hiyo nafasi ya kupata kipindi kwenye TV lakini naikosa. Na ni kwa sababu utapata waandaaji wa hivyo vipindi wengi hawatoki Mombasa. Labda kama kuna waandaaji wa vipindi vinavyoenda kwenye hizi TV kubwa kubwa wanaotoka Mombasa labda ni wawili. Lakini Kenya nzima ukiangalia wengi wako Nairobi. Na Nairobi ni ngumu sana kupata watu wa Mombasa, wataitwa lakini ni mmoja mmoja sana. Kwa hiyo maana unaona ni ngumu.
Kwa hiyo kwa maneno mengine, Bujra, unachojaribu kukisema ni kwamba kuwepo kwa waandaaji vipindi ndani ya Kenya ambao hawatokei kwenye kaunti ya Mombasa ndo kumewafanya wasanii wa Mombasa vipaji vyao visionekane.
Yeah, kabisa, kwa sababu ikiwa anayeandaa yuko Nairobi kwa mfano, na ataangalia sana waigizaji wa Nairobi, ama kama ni auditions zinafanyika, utapata mtu wa Mombasa kwenda Nairobi inakuwa mtihani, kwa sababu usafiri, sehemu ya kulala, sehemu ya chakula itakuwa ni gharama kwake, lakini mtu wa Nairobi pale ni urahisi kwake kwenda kwa audition na kuchukuliwa katika kipindi. Kwa hiyo ndio maana unapata sasa hivi sanaa ya Mombasa inaonekana iko chini, japo waigizaji wapo mashallah wenye vipaji, na naweza nikatamka kwamba hii Kenya nzima hakuna sehemu yenye vipaji kama hii sehemu ya Mombasa ama sehemu ya pwani. Kuna waigizaji wazuri na bora kabisa.
Kwa nini Mombasa inashindwa yenyewe kuwa na sehemu ambayo ni jukwaa la wasanii wa Mombasa?
Upande wa waigizaji, unajua mwigizaji yeye soko lake ni TV. Kwa hiyo Mombasa hakuna kituo cha runinga, hakuna kabisa. Vilikuwepo lakini vilififia na kuisha kabisa. Kwa hiyo Mombasa radio zipo lakini runinga hakuna. Sasa hiyo ndo imekuwa ni changamoto kubwa, kwa sababu kazi zetu hatujui tutazipeleka wapi.
Kwa unafikiri pana haja Mombasa kuwepo na kituo cha television?
Tena kwa kiasi kikubwa sana, hilo ni jambo ambalo litainua vipaji vya Mombasa kwa kiasi kikubwa. Yaani vile vipaji ambavyo vipo ndo watu watatambua kwamba Mombasa vipaji vipo kweli.
Bujra, wewe unawatoa wapi waigizaji wako? Kwa sababu una kituo au niseme ni kama taasisi yako ndogo Bujra, Jimbo Media unaita. Hii Jimbo Media kwanza ni kitu gani kwanza? Tuanzie hapo.
Jimbo Media ni online TV. Nikisema online media ni kufungua tu hizi channel za social media, huwa unaweka content zako pale. Imeanza mwaka 2018 baada ya kwenda Arabuni kufanya kazi kwa miaka miwili. Pesa niliyoipata nikasema wacha niendeleze kipaji changu, nikanunua vifaa ndo nikafungua Jimbo Media rasmi. Kwa hiyo imekuwepo tokea 2018, lakini watu wamekuja kuifahamu kwa ukubwa zaidi hii baada ya siasa za Kenya mwaka 2022. Yaani kwa mwaka 2023 na mwaka 2024 ndivyo ambavyo Jimbo Media imekuwa na jina kubwa sana. Lakini imekuwepo tokea mwanzo.
Mmefanya kazi Saudi Arabia unasema, na kwa kutazama kazi yako kubwa, wanaokufuata wengi ni watu ambao wako kwenye nchi za Ghuba, nchi za Kiarabu.
Ndio.
Unafikiri ndo wamekupa nafasi hiyo ya kukutia moyo ukaweza kuendelea zaidi, au nao pia wafuasi wa ndani ya Kenya?
Hao wafuasi nipo nao, nashukuru hii Afrika Mashariki na Kati yote, nashukuru kila mahali niko na mashabiki, kwa sababu huwa naona katika zile comments zao, mtu anakuambia nipo Tanzania, nipo Uganda, nipo Rwanda, niko Burundi, nipo Kongo, napata paka watu wa Msumbiji, napata paka watu ambao wako huko Amerika, wako Germany, lakini wana asili za huko East Africa. Kwa hiyo napata mashabiki wote na mashabiki wa nyumbani hapa, kwamba nyumbani sasa support pia ni kubwa sana alhamdulillah. Ukitembea huku watu wanakutambua kwamba Bujra yule Bujra, watu wanataka kupiga picha na wewe. Kwa hiyo nakuonyesha kwamba wanafuatilia zile kazi.
Mpaka hapo ulipofikia, unaweza ukajivunia kitu gani kutokana na sanaa ambayo ni takriban miaka zaidi ya 8 au 10 tangu ulipoanza?
Ninachojivunia kwanza ni nimepata exposure kubwa sana ya kipaji changu, kimezidi kukua. Kwa hiyo najivunia hilo. Najivunia pia nimeongeza mashabiki, mashabiki ni wengi sana.
Natambulika sehemu nyingi na najivunia pia kuna heshima ambayo nimepewa katika jamii kwa sababu ya hichi kitu ninachokifanya. Unapata katika mambo mengi ambayo kwa mtu wa kawaida kufika level hiyo ni ngumu, lakini kwangu mimi inakuwa urahisi. Kwa mfano tu ukienda mahali kama hospitali unataka huduma, unashangaa watu wanakupatia kipaumbele, au ni Bujra tumpe. So kuna ile heshima ambayo napatiwa na jamii na sehemu nyingi, taasisi, kwa sababu ya yale mambo ninayoyaigiza ni ya kuelimisha jamii. Faida upande wa kipato nitasema bado ndio hivyo, tunang'ang'ana kwa sababu soko bado ni la mitandao. Kwa hiyo sitosema kwamba napata kipato kikubwa cha kunitosheleza kwamba naweza kufanya mambo makubwa zaidi, lakini hivi chocho kidogo hakikosekani, tunapata, tunagawanya, na ndio hivyo kazi mnaziona, alhamdulillah. Kwa hiyo hizo ni faida ambazo najivunia kwa sababu ya hii sanaa.
Watu ambao waigizaji wako unaowatumia unawapata wapi?
Waigizaji wangu mimi nawapata tu katika mitandao, huwa sifanyi audition. Lakini nikiingia katika hizi social media nikiona kuna mtu ana kipaji anafanya kitu kizuri na nahisi kwamba nitakapomuongeza katika timu yangu kile kitu ambacho yuko nacho kitaongeza ladha, basi hapo hapo namtafuta, naingia kwenye DM yake, namuomba, naelewana na yeye, namwambia njoo tufanye kazi pamoja. Kwa hiyo huwa sifanyi auditions, sitangazi, ni mimi mwenyewe tu nikiona kwamba huyu yuko na kipaji, basi hapo hapo straight away namchukua, naanza kufanya na yeye kazi kwa makubaliano.
Nakushukuru sana Bujra, na karibu tena kwa mara nyingine kwenye kipindi cha Karibuni.
Inshallah, mimi nashukuru sana kwa kunipatia fursa hii na imenipa moyo kwamba nasikizwa mbali. Kwa hiyo shukrani sana, naomba mnitumie linki zenu na mimi niweze kufuatilia kipindi chenu.